Yes, habari za wakati huu ndugu wananchi na ndugu watazamaji. Ebana, tuko maeneo fulani kwa kufuata protocol sitaweza kupataja, lakini hapa ambaye tupo naye hapa mbele yetu ni mamake na Tajiri Chui. Kumebuka mambo mengi sana hapa katikati yametokea, so leo katika pitapita zetu imebidi tukutane na huyu mama. Leo ana jambo anataka kutuelezea ni kwa nini leo hatujamfuata nyumbani kwake bali tuko mitaa hii hapa. Mama, habari za saizi?
Salama, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Mbona kinyonge sana mamangu?
Lazima niwe mnyonge.
Kwa nini mama?
Mambo mengi ya mwanangu. Na
Mwanao tena na mambo gani mengi? Zawadi ulikataa ya simu, kakataa zawadi ya gari. Leo tumekuta mitaa hii.
yaani mitaa hii nilikuwa natokea kwa mwanangu. Nikaenda kwa kwanza jana usiku nimelala nimeota njozi mbaya sana.
Acha bana.
Hiyo njozi niliyoiota, mwanangu ana chumba kimoja hicho hatari. Hicho chumba kina mavitabu, kina mafuvu. Yaani hicho kitabu ni kwa kweli, hicho chumba ni kwa kweli hakieleweki. Yaani kile chumba, yaani ile njozi na naamini hicho chumba kipo.
Kipo nyumbani kwake.
Kipo nyumbani kwake.
Na
Hicho chumba inawezekana haingii hata mtu yoyote.
Kwa hiyo umefanikiwa kufika nyumbani kwake labda?
Kanifukuza kama mbwa.
Ulivyofika nyumbani kwake?
Yaani yaani nimemuona yeye, nimewambia wale walinzi, mwambieni Chui mamake niko hapa nje.
Umebahatika kuonana naye kabisa au walinzi ndio wamekufukuza?
Akaenda watu walinzi wale. Wakamwambia Chui, mama yuko nje hapa. Mama mzazi. Nasikia huko akajiuliza, leo si kaja na lipi sijui.
Kwa wewe hasa ambacho kimekupeleka kwa kijana wako ni kwa sababu ya njozi ambayo umeiota.
Njozi niliyoiota.
Na hiyo njozi unasema kwamba kuna chumba na nini na nini na nini.
Hicho chumba kina vitabu na mafuvu na naamini hicho chumba ni kipo. Kwa nini sasa nilivyofika hakutoka, akawatuma walinzi, mwambieni asiingie, mwambieni sipo kwanza. Maana lakini ni yupo ndani.
Sasa we ni hatua gani ambazo kama mzazi unazichukua ili uweze kumtoa mwanao huko ambako unamuona au kwenye hiyo roho ambayo wewe inakutuma kwamba mwanao yupo katika hali mbaya? Ni hatua gani ambazo unazichukua sasa mpaka sasa?
Hatua niliyoichukua mimi, dhumuni la kwenda kwake, kwenda kuongea naye, mimi nataka mwanangu niwapeleke wachungaji pale kwake ili waweze kumuombea. Mwanangu kitendo alichokisikia hicho na kunifukuza kusema hataki mchungaji wala padri wa aina yote wala shehe wa aina yote. Yeye ni hataki kufika pale nyumbani kwake. Nikamuuliza, mwanangu, sababu ya nini hawa watu wasifike? Maana haya mambo nayoyaota siyaelewi. Au niingize ndani kwako nipate kuingia huko ndani kwako niangalie hicho chumba nilichokiota ni kweli ni uongo au niko sahihi. Akasemaje, hicho chumba kinakuhusu nini? We kama mama bakia kama mama tu. Haiwezi kusema kwamba hata nikikuingiza humu italeta kitu fulani. Haitoleta maana. Hicho chumba ni cha kwangu mimi, wewe hakikuhusu.
I say hatari sana. Kwa sasa labda umeonaje labda kama wachungaji wamekataa labda kuwachukua mashehe pia?
Sasa nilichokiamua mimi sasa hivi kama mama, na kwenda kumshika mwenyewe mikono yangu, yani anifukuze, anishike mapanga, hata anipige bastola. Na kwenda kumshika, namtia ndani ya gari, nimpeleka kwa Mwamposa akapate kuombewa.
Umpeleke kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa, yani lazima nimpeleke kwa Mwamposa akaombewe.
Unaamini Mwamposa ataweza kumsaidia?
Anaweza kumsaidia. Mwamposa 100 kwa 100, namwaminia.
Una ushuhuda wote kutoka kwa Mwamposa labda kwamba kuna mtu alikuwa na matatizo na akapelekwa pale akapona?
Wengi wamepelekwa pale wameshapona, wengi wameshaacha haya mambo aliyokuwa naye yeye, na yeye ninachotaka nimpeleke pale akaachane na haya mambo. Ndugu zake kwa nini wanatengwa na ndugu? Kwa sababu ya mambo yake aliyokuwa nayo. Achane nayo ya nini? Atakuja kuzikwa na nani? Nafikiri hao wote waliokuwa wana hela kama yeye, kama ndugu hawajafika watamzika? Hawezi kumzika. Nachoomba nimkamate, nimpeleke mwenyewe kwa Mwamposa aende akaombewe.
Safi. Sasa kwenye comment kwenye video zako zile baada ya kuikataa gari, watu wanadai kwamba familia nyingi za kimasikini mtoto yote akijitokeza tu akawa tajiri au akapata mali, mnaanza kumchukia mkiamini kwamba amejiunga na chama, lakini kiuhalisia sio kweli. Ili muwachukie, ili msitolewe nyie kafara. Lakini mtu akatolea mfano, mbona Diamond wanaishaga sema hizo tuhuma, lakini mpaka leo yuko vizuri na mama yake.
Sawa, ni yeye Diamond akiwa vizuri na mamake, ila mimi siwezi kukubaliana navyo.
Wewe kwa nini unaamini kama mwanao amejiunga na chama?
Naamini kwa sababu haya mafuvu ndani kwake ni ya nini? Wewe njozi zinakuja kabisa moja kwa moja direct kwenye chumba chake. Kakifunga kimoja, lakini hicho chumba haingii. Hata dadake alikuja juzi kuniletea simu, Haingii hicho chumba, aliniambia ile dadake.
Kwa nini tusifanye kama ni ndoto tu ya kawaida mama?
Mama hicho chumba. Hapana, hiyo sio ndoto. Hiyo sio ndoto. Sio ndoto kabisa, naikataa. Mwanangu kile chumba kina vitu vibaya anavyoviweka mle ndani kwake.
Kabisa.
Kabisa yani. Yani sitoweza kumkubalia kukataa kile chumba kusema kina kitu. Kile chumba kina vitu. Kina mavitabu tena ananionyesha na yeye yumo ndani mule amekaa.
Wewe utafurahi kumuona Chui labda ukifanikiwa kumpeleka kwa Mwamposa afu akarudi katika hali ya umaskini wa kutupa?
Nitafurahi sana mwanangu, nitampokea kwa mikono miwili. Yote.
Utafurahia mwanao kuwa maskini?
Yaani bora tuwe maskini, tule dagaa, tule hata nyanya chungu, tule nini, lakini tuwe kwenye hali yetu. Utajiri wa nini huo? Utajiri wa kutoa mambo ya makafara haya? Hayafanaa, hayafai.
Mpaka hapo alipo Chui ashaye kutoa kafara yoyote?
Nadhani hata babu yake kamuua yeye.
Ai. Acha bana.
Maana babu yake ghafla tu, na babu yangu, babu yetu alikuwa ngangali, babu yao alikuwa ngangali. Yaani jembe. Lakini ghafla tu, hapana. Yule mwanangu yumo katika mambo yetu ya Kifrimasoni hayumo. Sasa mimi ninachosema, kama na nyinyi mmo, nawaomba acheni nayo, muyaache kabisa yani. Kabisa muyaache. Mimi mwanangu kweli Freemason.
Kabisa unakiri.
Yaani nakiri kabisa.
Kwa sababu ya kuwa na mali.
Ana mali, afu na ndugu zangu wengi washamtenga. Lakini wanasema kiacha hayo huyo Freemason watampokea nao kwa mikono miwili kwa sababu ni mtoto wetu. Mtoto akinyia mkono huwezi kuukata.
Katika ndugu zako au kwenye ukoo wa Tajiri Chui, ni yeye mwenyewe ndo amefanikiwa?
Ni yeye tu. Hakuna mtu mwingine.
Auone kama ni baraka labda.
Hapana, hamna baraka za design hii. Watoto 2000 hao wana shida jamani.
Chui ni mtoto 2000.
2000 yule mtoto 2000.
Unashangaa kupata mafanikio aliyokuwa nayo.
Mafanikio ghafla bini vu, mtu ana miela na miela. Ah, astaghfirullah.
Pole sana mama.
Ah, nasikitika mwanangu. Pole, inaniumiza.
Inaumiza.
Yaani hapa naumia. Yaani kwenye roho kumejaa vitu ambavyo vinavyoniuma na ndugu zangu shutuma nyingi wananipa juu ya yule mwanangu.
Unaonekana kama hujamlea vizuri au
Naonekana mimi nimemlea kwenye maadili labda yani
labda hali ya maisha ya nyumbani ndio imempelekea aweze kutafuta pesa kwa hali hiyo ili aweze kuokoa familia.
hapana, hata kama kuokoa familia. Sasa toka alivyoanza kupata pesa, mbona mimi hajawahi kunitumia pesa kusema mama shika hizi hela.
Si alikuletea gari mama ukaikataa?
Gari nimelikataa, na sio kwamba gari nimelikataa labda nilikuwa na hasira. Sitaki atume watu. Kwa nini atume watu waniletee gari? Amtume dada yake alete simu. Kwa nini? Yeye ana nini? Miguu hana, nilimzaa kilema. Ana miguu miwili na macho mawili na mikono miwili. Aje nyumbani. Aje nyumbani, namtaka nyumbani. Akija nyumbani nitampokea, mambo yote yataishi. Na akija nyumbani tu kesho, kesho kutwa akija nyumbani kwa Mwamposa.
Akija tu nyumbani kwa Mwamposa
Kwa Mwamposa, hilo kosa la jinai. Kwa Mwamposa anakwenda kuombewa maombi kule, mambo yanaisha.
anapakwa na mafuta ya upako.
Yaani kila kitu.
Safi kabisa mama. Sasa kuna vijana wengi ambao wanaishi maisha kama ya Chui au wengine pia ambao wanatamani kuwa na maisha ya Chui. Wewe una wito gani kama mzazi?
Nawaambia waache. Waache mara moja. Waache. Maana haya mambo ya makafara, kwa sababu hii hela ya makafara hata kesho kama hata Maka huendi nayo. Yaani utaishia tu kula hapa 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 tu. Lakini ukifanya biashara yako kutafuta kama mimi mama yake, na yeye pika biashara yangu ya vitumbua, nauza vitumbua mpaka imemsomesha yeye kafikia umri ule pale mpaka anajitafuta mabilioni ya pesa anayo. Aachane nayo, na wengine kama anazo waache mara moja. Wafanye biashara zao za kihalali ambayo pesa atakipata na kwenda Maka, kwenda kuhiji.
Sawa sawa mama. Asante sana. Fresh. Tuko.